Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Kajala bwana. Kajala naona ameweza kumjibu hapa Harmonize baada ya Harmonize kusema kwamba anamchanganya sana.
Hayo mambo yeye hajazoea ya kuamshwa asubuhi.
Ya kuamsha asubuhi, mara supu ya samaki, mara breakfast, mara sijui vitumbua kidogo, chukua muhogo kwa mbali, weka sijui kahawa,
Mara unakula pilipili kopo zima, vitu kama hivyo Harmonize hajazoea.
Sio hajazoea.
Kwa hiyo
Anasema ona sasa kitambi hicho.
kinakuja.
Anasema mimi nishazoea kula saa 10.
Ile tunaita
Nishatokea ghetto. Kwamba mimi nimetokea ghetto, maisha yangu yalikuwa ni ya kigeto ghetto. Mlo saa 10:30, mchana jioni, yani ni mchana nusu.
Katikati ya usiku na mchana.
Sio katikati ya jioni,
Maanake si inapita.
katikati ya jioni na mchana.
Jioni na mchana. Kwa hiyo ndo saa ngapi?
Saa 10:30.
Okay, kwa
Yaani mchana kidogo, jioni kidogo.
Kwa hiyo inakuwa pale katikati pale. Unakuwa unapiga msosi, unalala.
Unalala.
Pasi ndefu.
Haulali.
Si ndo pasi ndefu hiyo.
Au ukipiga saa 10 pale maana hadi kesho.
Yaani maisha ndo kesho kabisa hiyo, yani hiyo inaitwa pasi ndefu.
Ndio maana unapiga pale katikati. Saa 10:30.
Katikati yani kwamba Kwamba kisha sisi msha hata usiku sasa nikapata Yeah, so unajua mara kwa mfano labda mtu aliyekula saa 11 usiku atakula, nimekula muda sio mrefu yani, ngoja tu nile kidogo.
Kwa saa 11, 12 tayari usiku.
Kwa hiyo wahuni tunakulaga hivyo ile saa 11 ile. Hiyo hadi tukutane tena kesho saa 11. Ina pasi ndefu, yani ni golikipa na golikipa.
Parefu?
Piga pasi paka kwa golikipa na yeye anakurudishia. Hiyo inaitwa pasi ndefu.
Sasa Harmonize bwana anasema maisha ya kuamshwa asubuhi kula sijui nini hajazoea.
Kwa maana yake anachokiongea Harmonize kwamba yani anataka kutuamisha kwamba Sala alikuwa hafanyi kitu chochote kabisa.
Ya, Sala hamna.
Kwa hiyo masuala ya msosi.
Koroma tu mpaka saa 4 za
Sala yani alikuwa jishughulishi. Ndo kuna mtu aliona kwenye comment kwamba sema kama hujadate na mzungu unaweza kuhisi ukatamani, lakini kwa watu ambao wamekaa na wazungu wanaona mazoefu yao kwamba mzungu yuko hivi, mzungu hapana, kwa sababu watu wa Afrika wetu. Kwa kuta Sala kwa sababu nimechoka.
Lakini mbona mimi naonaga kwenye movie wazungu wana maisha fulani hivi amazing. Wanaamka asubuhi hizo wanafanya nini?
Kunywa kahawa.
Bado amelala.
Una gimusi, unataka coffee? Do you want coffee? Sasa yani kahawa zile tu, afu ndo si unataka ugali asubuhi. Sasa coffee ya nini? Sasa vitu vidogo vidogo.
Kwamba supu ya samaki mzima.
Ya, so weka samaki yote kipande. Mbona unataka kipande? Weka yote. Ila asubuhi asubuhi. Kama ni ugali piga ugali wote.
Sasa Kajala amekuja kumjibu bwana kwa kumwambia kwamba breakfast is the most important meal. So utazoea tu. Kajala anamwambia kwamba chakula cha asubuhi ni chakula ambacho ni cha muhimu sana katika maisha ya binadamu.
Ni cha muhimu sana.
So utazoea.
Kwa maana yake utazoea tu mpenzi wangu.
Hasa kwa wale ambao tumeoa kama mimi.
Kama wewe wenye wake.
Wenye wake. Unajua usiku tunafahamu kabisa kuna shughuli mbalimbali ambazo zinatokea. Kwa hiyo unaamka kidogo una njaa.
Okay, kwa
Kwa hiyo lazima unywe supu ili kuweka akili yako vizuri.
Okay, kwa maana yake lazima hata kama kwa lazima usiku shughuli zifanyike au ile wakati wa kulala maombi nini unapokuwa unaomba kwamba Mungu niamshe salama nini unapumzika.
Kwa sisi tulioa lakini.
Kwa sababu mimi usiku ni shughuli tu, labda namuomba Mwenyezi Mungu na unaomba siku nzima nifanye kile kwamba kama kuna sehemu nijikwaa leo Mwenyezi Mungu nisamee nini.
Kwa sisi ambao tumeoa. Kwa sisi ambao tumeoa lazima pia kutafuta watoto.
Kuna shughuli nyingine. Okay.
Kutafuta watoto.
Sawa sawa sawa. Kwa hiyo ndo wanaamkia kwenye supu hao.
Ya, lazima. Kama mimi.
Okay, sawa sawa.
Wewe bado?
Mimi bado na
Hujaoa tena leo.
Mi sinywi supu.
Ufanyiwe hayo mambo.
Sifanyia, lakini mke naye. Mke yupo.
Mnapiga pasi ndefu.
Sio unakula jioni afu kesho mnalala. Unalala usiku auli, kesho utakula tena jioni hiyo hiyo mnakula. Na maisha yanaendelea. Kwa hiyo Kajala anamwambia mpenzi wake utazoea tu mpenzi wangu baby. Baby baby utazoea tu.
Anasema utazoea au sio?
Hiyo ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu.
Hapa naona sasa baada ya Kajala kuwa ameandika hivyo, comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba wanaona wivu wale. You guys, you are my favorite couple. Yani nawatamani.
Sasa hivi.
Yani nawatamani.
Kwa hiyo inawezekana ikawa
Kwa maana yake Harmonize inawezekana kama ni couple pendwa hapa eti.
Hivi kuna hapa ambao tunaweza kusema kwamba hii couple hii ni fresh hapa Bongo Bongo ni
Hapa Kibongo Bongo kwa mastar.
Ambayo inajulikana kabisa ni kwamba da wana Ya.
Ni Vikenzo.
Hao ndo kidogo wale hawataachana wale. Na waombea tuendelee kudumu.
Ni Vikenzo.
Wale bonge la kapo moja alafu halinaga skendo. Yaani unajua ni kapo fulani ambayo imetulia, haina skendo Wala kiki.
Hamna. Wala kiki.
Nyingine tena hapa nani? Hapo mastar.
Mwingine ambaye kapo ambayo iko vizuri.
Imetulia kabisa na ni mastar.
Imetulia na mastar.
Nadhani kwamba superstar wetu kwa haraka haraka hayupo.
Alikiba mke wake ndo sharudi Mombasa.
Wale hawaeleweki, mara leo wamepatana leo.
Mamake sema kwamba wamepeana likizo. Eti mama anakuambia ameenda likizo mke wake.
Wala hamna.
Hiyo sivyo wale
Kwa maana yake Harmonize na Kajala sivyo wanaweza wakaingia.
wako vizuri ya. Sivyo ndo nahisi labda Shilole na mpenzi wake wale bado hatujaiamini amini, Rich Mitindo, Aunty Ezekiel Kusa na nani sijui H Baba na Ilinoa, ile hajulikani.
Hamna. Hamna kitu pale. Hamna kitu pale. Hakuna kitu pale.
H Baba ile.
Nanili Techi baba na Elini Woyo. Nanili labda Mwijaku na mke wake. Hamna kitu pale.
Wale si wale wenyewe ni
Au wanaishi kifamilia zaidi.
hao wenyewe ni kama vyetu yani mke.
Hawapo kwenye mfano wa kuigwa.
Hao wenyewe tu ni wa kawaida tu kama kwa ndoa za huku mitaani ambao tuliona majirani nini wana mke na mume, mke na mume hao na Mwijaku na mke wake wako hivyo.
Kwa sio ndoa za mfano wa kuigwa.
Couple. Sio za kusema sasa wanapendana, mimi nikikua nataka niwe kama hao.
Lakini wanapendana. Lakini sema hawajulikani.
Yeah, sana. Hawataki kuonyeshana yale mahaba yale akina Harmonize wanayofanya nini vitu kama hivyo. Kwa Harmonize anashika nafasi.
Sasa Harmonize yeah. Mwingine anasema kwamba mtaachana tu.
Sawa sawa.
Wachawi.
Wachawi wazee wa wanga. Sasa wataachana ili weje?
Ongea sawa kwamba simwambiane huko huko, sisi anatuhusu nini sasa? Kwa sababu kwamba anawapenda sana, kwa sababu kwamba mpo kama mitungi ya gesi.
Jamani.
Jamani.
Kumekosea nini sasa?
Kwa sababu kwamba my favorite couple, kwa sababu kwamba Bibi Kajala, kwa sababu kwamba pambaneni na maisha mafupi haya, enjoy mama. Kwa sababu kwamba vitu unavyompa Konde Boy mwaka huu lazima akakutolea fungu la 10. Mwingine anasema kwamba I love you more my dada, yani wewe Mungu akuweke kabisa. Kwa sababu kwamba nothing but hapo makikikiki yenu will end up soon. Kwa sababu kwamba vipi kuhusu Rayvanny mama? Kwa sababu kwamba Kajala sasa mimba anayotoka kwamba sasa mimba anayotoka zamani unasingizia supu. Anasema hilo wowowo hata jamani, hata mambo weza kwamba I love you much. Mdumu daima katika upendo jamani. Kwa sababu kwamba mpe kabisa breakfast lakini asinenepe. Kwa sababu kwamba nawapenda sana. Kwa sababu kwamba apunguze kitambi sasa. Kwa sababu kwamba Kajala taratibu utatuharibia shape ya mtu wetu. Kwa sababu kwamba mimi mwenyewe mimi vyenye namkubali bae wako, naomba tu umpe kila kitu chenye alikosa ili asichomoke hapo mama.
Anavyompenda ambao ni Harmonize.
Anavyompenda bae wake Kajala. Harmonize Konde Boy Mjeshi.
Kwa huyo mdada kama ni mdada ya mtu wa gym gym.
Sema Kajala pia si mtu wa gym. Gym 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 gym.
Kwa watakwenda gym wote. Kwamba watu kunenepa sana unajua jinsi gani tutakavyopunguza.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sasa tutapitana na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.